Ukiwa unaendelea kufuatilia chaneli yako pendwa ya NiaMedia, moja ya taarifa zilizotufikia leo hii ni taarifa kutoka huko jijini Kentucky huko nchini Marekani. Taarifa ambayo inasema kwamba mtu mmoja alipwa kiasi cha dola 450,000 za Kimarekani mara baada ya kufanyiwa tafrija ya kushtukiza au surprise na moja ya kampuni lililoko huko nchini Marekani. Hii ni NiaMedia. Ili kuendelea kupata taarifa zaidi, endelea kubaki nasi. Habari kamili inasema kwamba mwanaume mmoja wa huko jijini Kentucky nchini Marekani amelipwa kiasi cha dola za Kimarekani 450,000 mara baada ya kampuni yake kumfanyia tafrija ya kushtukiza, yani surprise, ya siku yake ya kuzaliwa nyumbani kwake, licha ya onyo alilolitoa kuwa ingeweza kumsababishia msongo wa mawazo na hofu. Mlalamikaji Bwana Kevin Bering anadai kuwa tafrija ile ambayo hakuitaka, ambayo ilikuwa ni ya siku yake ya kuzaliwa ya mwaka 2019, ilimsababishia matukio kadhaa ya kuwa na hofu. Madai ya kesi yake Bwana Bering yanadai kuwa kampuni hiyo ilimbagua kwa sababu ya ulemavu wake. Kampuni hiyo imekanusha kufanya jambo lolote baya kuhusiana na tukio hilo. Kwa mujibu wa kesi hiyo iliyowasilishwa katika kaunti ya Kenton huko jiji la Kentucky, Bwana Bering ambaye ana matatizo ya kuwa na wasiwasi alimwomba meneja wake asisherehekee siku yake ya kuzaliwa kazini kama ilivyo kawaida kwa wafanyakazi wengine, kwa sababu inaweza kumsababishia mashambulizi ya hofu na kurejesha kumbukumbu zisizofurahisha za utotoni mwake. Ambapo licha ya ombi la Bwana Bering, kampuni hiyo ambayo hufanya vipimo vya COVID-19 ilimfanyia sherehe ya kushtukiza mnamo mwezi Agosti mwaka 2019 na kusababisha shambulio la hofu. Haraka alitoka kwenye sherehe na kumalizia chakula chake cha mchana kwenye gari lake, na kesi hiyo inabainisha kuwa Bwana Bering alishutumiwa na kukosolewa katika mkutano siku iliyofuata, ambapo alishutumiwa kwa kutowafurahisha wafanyakazi wenzake. Mkutano huo wa mvutano uliosababisha shambulio la pili la hofu. Mara baada ya hapo, kampuni hiyo ilimrudisha nyumbani kwa muda uliosalia wa Agosti 8 na 9 mwaka huo. Ili kuendelea kupata taarifa zetu mbalimbali kutoka kila kona na pembe ya nchi ya Tanzania, Afrika ya Mashariki, Afrika na duniani kote, endelea kufuatilia channel yetu pendwa ya NiaMedia. Pia tunakukumbusha kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti. Lakini pia tunakuomba uendelee kufuatilia kurasa zetu mbalimbali katika mitandao mbalimbali ya kijamii kama vile Facebook, TikTok na Instagram kwa jina la NiaMedia TZ, ili uendelee kupata taarifa zetu mbalimbali. Ni mimi mtangazaji wako naitwa Festo John Mchodo. Lakini pia shukrani zangu za kipekee zimwendee mchanganya picha wangu anayejulikana kwa jina la Musa Saidi Mjumba, ambaye ndiye anayewezesha taarifa hizi kuweza kukufikia kwa namna ipasavyo. Hii ni NiaMedia.